Kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala o, mala he, mala hi, mala o, mala o, mala he, mala hi, mala o. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim.
Kwa ujala wewe hii.
Niwe nimekula mimi, kala mume wangu sabufa, kwani kuna tatizo gani? Au hutaki ukioshe?
Ah. Sasa sabufa anakulaje misamaki hivi alafu mimi ndo naosha vyombo.
Asema.
Mimi naosha tu lakini.
Haya.
Hana shida. Umeona hii misamaki?
Da?
Sabufa yake.
Wewe. Wewe baby, naomba nitue ndoo.
Mtoe mwenzio.
Naosha vyombo jamani.
Eh?
Wewe naye iko kado unashindwa kukatua.
We, hii inaitwa mboga manzese, ugali jangwani, bomba liko mbali.
Jitue tu mwenyewe. Jitue tu mwenyewe.
Siwezi, nimechoka mwenzenu.
Sasa ujitue.
Mtue.
Nitue wewe.
Ah, ngoja ngoja ngoja.
Mtue mwenzio.
Eh. Au
Umeona? Umeona?
Jamani.
nimechoka. Wewe gusa.
Jamani pole.
Asante sana eh.
Si unaona mambo yanavyoenda sasa? Ndio maana nimewaambia, yani kuishi pamoja hivi inawezekana. Sasa hivi hamna mambo ya ugomvi bebi wangu, si unaona umechoka eh?
Ndio. Ah, sana sana.
Jamani, pole.
Tazoeana, tazoea, mwenyewe nimechoka.
Wa jamani pole. Mambo ndo kama yale nilikuwa nayataka eh.
Eh, ndio ndio.
Ndoo ya ngapi ya nane?
Hii hapa ya nane. Hata kama kungekuwa kuna majaba, mimi ningejaza sana.
Ungejaza.
Eh.
Kuna lile pipa la chooni pia naye alijaza.
Alijaza pipa la chooni.
Jana mimi lile nilimaliza lote.
Ulimaliza.
Eh.
Basi utajaza.
Halina tabu, ni nini tu.
Basi mimi napenda hivi yani nasikia raha.
Ndio. Eh. Eh.
Mtaa mzima huu anajua kwamba mimi ndo downtown yani.
Eh.
Alafu nguo zile nataka ngazifue zile.
Nguo usijali, zile nazitoa zote za nje na za ndani.
Na zana nimetoa na zile.
Nazitoa.
Umene abuju buju buju abuju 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 buju buju buju.
Buju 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 buju. Ajigi jigi jigi ji. We.
Abuju buju buju, abuju buju buju.
Hiyo sasa ni suno tumwagia mapovu.
Ya. Ah. Jamani mke wangu.
Usijali.
We.
Sorry, futa tu hapo.
Hamna shida. Hamna shida.
Bibi Pili, nilikuwa wakati nimebeba ndoo ile ya sita, sikukuhadisia, niliona mimi nimeteleza, nikaangalia nyuma, kumbe alinitelezesha nyoka. Kwa hiyo nimeumia mgongo kidogo, nilikuwa nataka kidogo baadaye unifanye massage kidogo.
Massage.
Eh,
Silione kama toto eti likanyoka tu.
eh, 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 eh.
Usijali kukufanyia massage tu na kufanyia massage tena naweza nikakukanda mgongo mzima na mafuta ya mnyonyo.
Asante sana. Basi napeleka ndoo ndani.
Ina shida, peleka.
Eh.
Mimi mwenyewe kukanda najua. Nitamkanda na mitulatula. Oya, nani?
Ah, nilikuwa nataka nijitushe.
Sasa mimi hapa bwana
Ah, nilikuwa nataka niweke kichwani, sasa ningeweka wapi sasa? Ningeweka wapi?
Basi.
Eh.
Ah, pole pole. Haina
Ah.
Jamani.
shida. Hamna noma.
Ila mko poa lakini.
Ah, safi.
Buguju buju juju.
Mimi na sabufa abujugubuguju buju.
Jigi jigi ju. Umefanya maamuzi mazuri sana Zunde.
Sana sana sana.
I love you.
Yaani sisi lazima tuishi pamoja kwa upendo.
Kiruru. Na itai nayo ulivyoieka
Ndio maana nimekuja kwa kioo.
haraka haraka.
Wewe ndio kioo changu. Unajua nyumba yoyote lazima kuwe na kioo muhimu. Wewe ndio kioo changu.
Ndio maana yake utatokaje lafu lafu na mimi nipo.
Wewe ndio rahazizi wangu, la mtongani wangu, la mbagala wangu, la keko wangu.
Sasa mimi natoka. Kama natoka naomba nijue kabisa. Kabisa niambie kabisa, niambie kabisa. Nikununulie nini leo?
Sasa darling, sikiliza. Kwa sababu vitu vyote vipo, mboga zipo.
Ndio.
Hapa chakuleta mchele.
Mchele.
Wewe.
Chakuleta mchele.
Hey, hello. Mchele upo. Mchele upo ndani ese. Hapa ndani kuna kila kitu ese. Mchele upo, unga upo, na
Basi kama mchele upo, lete unga.
unga ameshasema upo.
Wewe naongea na wewe.
Unaelewa Kiswahili hapa?
Jamani.
Nimekuuliza wewe. Nimekuuliza wewe. Nimekuuliza wewe.
Hebu sikiliza, usijitoe jasho bure.
Ndio, ndio.
Lete nyama.
Haya.
Ya nini?
Hey, we vipi?
Wewe
Vitu vyote vipo.
Vitu vipo wapi? We mwenyewe hapo tengelu tengelu manyoya, huna lolote. Una mwenye hiki ipo, hiki kipa. Una hela we.
Bwana, hifadhi itakuponza, vitu vipo.
nini? Wewe bwana umejipanga. Huyu bwana anaonekana kajipanga. Wewe umejipanga eh? Umejipanga. Mimi sikuulizi wewe, namuuliza mke wangu.
Nakwambia hivi.
Wewe unaingilia na kuhusu?
Nashangaa.
Eh? Umejipanga. Wewe umezamilia, si ndio?
Bwana Kinunu, nakwambiaje?
Umezamilia.
Kila kitu mundani kipo. Unga wa mchele upo, unga wa dona upo, umenifahamu bwana? Wimbwi, karanga, unga wa muogo, kila kitu mundani kipo. Msilete tabia zenu za ajabu ajabu aisee. Kama tabia zenu za ajabu ajabu, eti
Mapili. Mapili.
Hebu mkono una nani na bwana wewe?
wewe tulia, tulia.
Mkono na sura bwana wewe.
Mapili.
Aisee, tulia.
Wewe sura unaionaje hii?
Eh?
Msilete tabia zenu za ajabu ajabu, naweza kutoka hizo nchi zenu huko. Tofauti na hapa. Sisi Tanzania hatuna mambo hayo bwana.
Nchi gani? Nchi gani? Nchi gani?
Nakwambia sisi hapa Tanzania hatuna mambo hayo bwana. Mke wangu mimi ni mke wangu mimi. Hifadhi itakuponza.
Bwana hebu kelele bwana, mke wako anaweza kunihudumia bwana.
Nakwambia mimi.
Mapili.
Se.
Tulia. Mimi siongeagi na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Yaani jiheshimu sana Kinunu.
Habari ndio hiyo.
Naongea na mwenye mbwa, siongei na mbwa. Naongea na mwenye bobi, siongei na bobi. Wow, wow.
Mimi sio mtu wa mchezo mchezo Kinunu.
Habari ndio hiyo.
Mabala yangu nafikiri wewe unayafahamu vizuri sana wewe.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe. Wife, sikiliza wewe, shika hii hapa. Nakupa hii hapa hela.
I say.
Sikiliza kwanza. Hii hela hii hela mpeleke saluni mke wangu akalitachi nywele zake, akaweke yale mabunda mabunda ili jioni nitoke naye out.
I say.
Take this. Shika hiyo.
Ila nazo zipo. Yaani wewe I say Kinunu, acheni tabia zenu za kipumbavu. Tanzania sisi hatuko hivyo. Mke mmoja unasema mambo ya wanaume wawili na unajilegeza tu hapo.
Mama Pili.
Haya bwana wewe.
Wewe.
Unajilegeza tu hapo.
Unipishe mimi usinichanganye.
Wewe. Anajilegeza nani? Nani anajilegeza? Nani anajilegeza wewe?
Kinunu tena rafiki yangu.
Hebu nikisi hapa niondoke zangu mimi. Wewe, unasemaje wewe?
Hivyo mama Kinunu akili kweli.
Wewe ndo nakutafuta.
Wewe. Mtafute. Wewe.
Wewe.
Dade.
I say mama Pili. I say oh, toka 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 toka.
Toke wapi?
Ondoka.
Niondoke wapi?
Nenda safari zako.
No, wapi wapi?
Hifadhi inamponza vibaya huyo.
Impoze nani? Impoze tempo.
Kitimtim, kitimtim, kitimtim jamani, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Wewe hebu njoo.
Wewe Zunde.
Tulia, acha kelele.
Ah bwana, niache kelele. Wewe umeona ulichokifanya?
Kelele basi.
Ah, mimi nimeelewa. Wewe unasemaje? Ah.
Ngoja. Tunavyoongea mimi na wewe tunaongea taratibu. Hakuna haja kupayuka payuka.
Ndio, ndio.
Sawa? Sasa sikiliza. Unajua hili swala lote limetokea sio kwamba maamuzi yako wewe au nakuogopa sana wewe. No.
Mbona umepaniki?
Sio nimepanic na kuelekeza.
Kama umemind hivi.
Nimefanya kwa sababu tu Pili alizike na roho yake ili aweze kurudi hapa nyumbani, na nimesababisha amerudi. Ni tekniki zangu. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba unipe muda kidogo nipate kuzungumza naye. Kuna vitu vingi vya kufanya kama watu wazima, kama wanafamilia. Kwa hiyo mimi nitakuwa na minya ndani huko. Sawa? Alafu wewe utaminya hapa. Utakuwa unalala hapa. Huku usisogee.
We Zunde, we bakaminyi, wewe sabufa halina maka wewe. We batojo wewe.
Wewe balaga jaigomba.
Wewe ndo baadaye gomba wewe.
Kwa nini unanitolea sauti kali unanionyesha kidole?
Aya, mimi sijakuonyesha kidole. Umenipa mshtuko wa moyo, umenielewa? Mimi pia kama mwanadamu na mimi nikuombe. Sisi wanadamu tumeumbwa ustaarabu.
Taratibu.
Taratibu slow, umeelewa?
Ndio.
Ni hivi, mimi nishapoteza sana gharama zangu kwa mtoto mzuri Pili Kiswaswadu. Umeelewa? Ombi langu kutokana nimepoteza gharama na mimi unimwachie Pili na mimi nijipoze. Ndio lengo langu.
Takupiga konzi mdidimio.
Usitumie utemi wako, umenielewa Zunde?
Tena usije ukaniambia tena hivyo.
Nini?
Masuala hela zako umetumia huko? Mimi sikuwepo. Unajua muda gani sijakuwepo ndani ya hii nyumba?
Na wewe unajua muda gani hela nilivyoitafuta inavyouma.
Sasa si ulikuwepo hapa?
Wewe watu wamekula pilau wewe.
Au wewe ngoja sikiliza nikwambie, natakiwa nitumie muda wangu wa kukaa na mke wangu nizungumze naye vizuri.
Na mimi natakiwa nitumie muda wangu wa kujipoza mtima. Wewe
Wewe kwa nini tunabishana bishana?
ujue
Alafu tukiwa mbele ya Pili unajibebisha bebisha. Kwa nini unajibebisha bebisha?
uzuri unachangia.
Eti mara oh nimechoka, nimefanya nini? Inama mgongo wako kama umechoka.
Na oya, oya.
Inama.
Oya.
Babies.
Naam. Cheka.
Naam.
Nini hicho? Nini hicho?
Ah, tupo wenyewe, tupo wenyewe.
Hamna shida. Cheka.
Nakuja huko. Maana niko huko nasikia kelele. Mnachopiga kelele nini? Bafuni kule kote nasikia ngenge. Ni nini hicho?
Ah, hamna.
Huyu bwana kijana hapa anasema yeye kidogo mwili wake ni mzito mzito, kwa hiyo akaniomba nimfanyishe mazoezi.
Naam.
Sasa ndo nikawa nataka nimtengeneze kidogo, kwanza nianze na tumbo. Sasa kwenye kumbinya hivi ndo anapiga makelele. Eti
Mnafanya mazoezi? Mimi sitaki bwana. Kumbukeni nimewapendea ufupi wenu,
Ndio.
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 weusi wenu na vitambi vyenu.
Ndio. Naam.
Kama unataka mimi tuachane, jipunguze. Jidai una six pack.
Au ajipunguze tu, tuwe rangi mbili.
Yaani huyu mwenye ndo nimemuomba nikamwambia ndugu yangu mimi napenda sana kuna kitu kinaitwa sister party, ndo akasema lazima uondoe.
Sio six party.
Sasa kitafute tuachane. Napenda ukiwa mweusi hivyo hivyo na ukiwa mnene hivyo hivyo na kitambi chako.
Na asante.
Nataka msifanye mazoezi mle mnenepe, maana watu wataanza kusema nawatesa.
Kweli.
Sasa mimi sitaki mambo ya kutesana. Afu napenda mnavyocheka cheka nyinyi. Mnaelekea mnacheka kutoka moyoni.
Ndio, ndio.
Safi yani, tunaelewa.
Kumbe haya mambo Tanzania yanawezekana eh? Basi nataka hivi. Basi nisikilizeni.
Ndio wewe msikilize mke wetu.
Basi mimi ninachotaka hii peleka. Tuna njoo mpake mafuta. Unajua mgongo wangu ni mpana sana, nashindwa kunini.
Actually, yeah, of course.
Sawa.
Nirudi huko. Naomba nikupake mafuta mengi.
Jamani, msitoe sauti. Hadi hivi hivi hadi hivi hivi kwenye goli langu hili nimetoa boko hivi hivi. Kwa nini inakuwa hivi? Hebu Mungu si wa watu wote wewe baba. Unasema Mungu unamuona kila mtu duniani. Haya, mi ufupi unioni kusema kwamba mama najuta mimi. Kwa nini alisisimua kuoa mimi? Kuna mtu kaibiwa hapa. Acha tu niweke ndoo tu, kwa sababu nikisogea ikilia haisaidii kitu.
Vipi?
Ah, safi. Unajipoza poza koo kidogo.
Nilikuwa na kiu balaa.
Pole sana.
Sasa.
Mama Pili, unajua vifo hapa mtaani sasa hivi vimeshamili sana.
Vifo? Sawa, vifo ndio vimetawala.
Juzi huu mtaa wa nyuma hapa, huu mtaa wa kwa Sesi jirani na kwa Swai kule. Karibu na kwa kina Abi Mapesa. Kuna tukio limetokea kule. Kafa kijana mdogo kabisa.
Ndio, si juzi juzi hapa mtaa huu wa pili hapa.
Ulilisikia?
Kafa yule mvulana kwa ajili ya mapenzi.
Ah, ulilisikia eh?
Nimelisikia Baba Juma.
Kisa nini?
Si kafa kwa sababu ya mapenzi.
Aha. Huku chini huku bondeni huku kule kwa kina Enzo. Aliokotwa mtu katupwa wapi?
Kule chini kwa kina Enzo.
Yule mama ambaye rafiki yako sana mnashirikiana mambo ya vikoba sijui nini yule alitupwa mtu kule karibu na kwao kwenye kile kimto kile. Naye
Ya, Baba Juma usinikumbushe. Baba alikatwa katwa yule. Ya, Baba Juma mambo mengine unajua sasa ya kukumbusha.
vitu vyote vinatokea wapi mtaa huu? Mtaa wa kwanza, mtaa wa pili, mtaa wa tatu, mtaa wa nne. Sasa muda sio mrefu naona kabisa ni kuna mtu naye anakuja kufa kwa ajili ya mambo ya mapenzi haya haya. I swear for God. I swear for God. Siku mbili tatu hizi hizi. Unasikia mtu kafa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya mapenzi.
Na mapenzi aise.
Sasa unajuaje yani kama kuna mtu pia atakufa?
Achana na mapenzi Mama Pili.
Yaani unakuwa unajuaje juaje Baba Juma?
Soon usije ukasikia tena bwana kuna mtu mmoja kakatiza hapa kapita anachechemea chechemea hivi. Maana watu wanjilizeni kama vyote vyote wanakuwaga wakorofi korofi sana.
Ha? Ha?
Wanakuwaga wabishi wabishi sana. Wanakuwaga pumbavu pumbavu sana. Mapenzi. Mapenzi ni kitu kingine.
Najua mabaya ya mapenzi yanaleta watu maafa, watu wanakuwa waelewani, wanauana. Kumbe na wewe ulikuwa na kiu mume wangu.
Nazungumzia nini mimi hapa? Eh?
Kuuana mambo mapenzi.
Fine. Very fine. Very fine. Milele wa milele Mungu. Parapanda, parapanda. Takuja ilie.
Simuelewi. Mtu anapita hivi.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani kitimtim.
Ndio bwana, ndio.
Kinunu, kinunu, kuna vitu vinauma sana we hapo Kinunu, umeelewa?
Ehe. Sasa tatizo Sabufa, unaniambia tu vitu vinauma vinauma. Sijui kipi kinachouma. Hebu twende kwenye msamiati sahihi ili nikuelewe vizuri.
Yaani mimi kila niamkapo leo naambulia maji ya shingo sana.
Ehe. Sasa wapi unanichanganya? Hayo maji unaoga wapi wewe?
So maji hayo yapo ya kuoga Kinunu.
Kumbe nini?
Mimi nazungumzia huyu hapa Zunde, umenielewa?
Ehe.
Yaani mimi najikuta kila siku napoteza gharama zangu kwa huyu mtoto Pili kiswaswadu, umeelewa? Lakini naambulia patupu sana.
Unajua Sabufa, kuna kitu unakikosea.
Ndio. Wapi?
Wewe utakuwa hauna udambu dambu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, mapenzi sio pesa.
Ngoja kwanza nikukatishe samahani, lakini udambwi udambwi maana yake ni nini?
Aha, ndio nakuja hapo.
Naam.
Mapenzi sio pesa. Unavyokwenda kwa mwanamke, unavyo kila kitu pesa, kila kitu pesa, yule mwanamke anakuona wewe ni mwanaume wa short time, yani ni danga. Yaani wewe kazi yako ni kuchunwa tu muda wote, unachunwa tu, unachunwa tu.
Ha. Kwa naona kama mimi mbuzi wa Vingunguti.
Umenielewa eh? Maana ya udambudambu maana yake ni kitu hiki kimoja. Mwanamke anahitaji upendo.
Yes.
Mwanamke anahitaji kuendoa, yani una muhendo. Mwanamke anahitaji umjali.
Bwana.
Alafu kingine sasa, sifa nyingine nyingine kubwa, mwanamke unataka kila unapomuona uwe unatabasamu, uwe unacheka kama vile taira, umeona, uwe unampenda na kumthamini, lakini tu kidogo hela, kidogo hela, tabasamu uoneshi, ucheki, umenuna, yani upo upo tu kama roboti.
Bwana. We nuks wewe ujue wewe.
Mwanamke hawezi kukupenda, inabidi uwe na udambudambu. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa sana. Unajua unabidi upate kipindi hata redioni wewe.
Radio ni wapi? Nimekataa mechi ya TV.
Sasa hivi sura huna Kinunu.
Hapo ilikuwa live.
Basi mimi nitafanya hivyo.
Udambudambu muhimu kwa mwanamke.
Kupendwa ndio kukupendwa kuheshimiwa.
Wow. My sweetheart. Jamani, naona mwenyewe umetulia, umeona? Mimi ndo napenda, lakini umeshinda salama mama eh?
Nimeshinda salama na hatuja kuona. Na mbona leo unajichekesha mno?
Ni mahaba. Mahaba wenyewe wanasema mahaba ya dhati.
Jamani.
Ndio maana yake.
Na mafuta ya nini ndugu yangu?
Oho, kumbe unazungumzia mafuta. Mke wangu kwa kuwa unachoka sana, umenielewa eh?
Excuse me.
Ehe, usijali, wewe piga chafya unavyoweza, umeelewa eh?
Asante.
Mimi nataka haya mafuta yaniwe na kulainisha miguu yako na kuchua. Unajua unapochuliwa na mafuta wanadai unapata mguu wa bia sana, kigimbi chote kinaondoka.
Ndio. Kwa hiyo unamaanisha Sabufa mimi sina mguu chupa ya bia, si ndio?
Mguu nao, lakini nataka niuweke ujazo.
Au ujazo.
Ehe.
Ila wewe jamani, naona siku hizi uko na maua na manini.
We tulia. Haya maua yako we tulia.
Sasa Sabufa, kama unataka kunifanyia hizo mambo ya masaji na mambo ya nini miguu, basi baadaye wakati umeshamaliza kula chakula cha jioni hapo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa hivi nilikuwa nakusubiri wewe, kama unavyoona mkao hapo, jiko hilo hapo. Kawashe, nataka ukarangize maankuli.
Sasa kwa hiyo my sweetheart, kwa nini mimi nijichoshe mikono? Hiyo ni kazi ya Zunde. Hiyo kazi ya Zunde bwana.
Ya kuchosha mikono kazi ya Zunde.
Yeye apike.
Ila nyinyi si mnafanya kazi Kushirikiana.
Naelewa, lakini nataka yeye afanye mpango, yeye apike, alafu mimi nile na wewe tutulie kipindi mimi nakuchua miguu yako.
Basi utanisamehe kwa sasa hivi kwa sababu Zunde ana kazi yake nyingine.
Kazi gani tena?
Huyo hapo. Kwa hiyo muda mrefu kama unavyomuona anakatakata mboga, tunakusubiria wewe ukapike huku. Au kuna tatizo?
Hamna tatizo, naenda kuchukua jiko langu. Naenda kujipikia.
My love huyo.
Ndio.
Mkaa hebu uangalie unatosha lakini mkaa.
Hata usipotosha naenda kununua.
Ah, sawa. Baba, maliza hizo.
Namaliza.
Kupendwa ndio huku mwaka. Kupenda kuheshimiwa, nataka nipate tuzo. Mbona kama umening'onga?
Mimi nimekung'onga? Ah, jamani nimekung'onga mimi nakata mboga hii na ukakasi. Kuna vitu vinanukia kwa sasa siwezi kujigusa. Ndio nafanya hivi.
Unajua nina Ah, sawa.
Kwa hiyo napiga hivi yani kama utoa.
Hivi kabisa unaniambia hivi, na unaniambia ni unatoa ukakasi gani?
Sababu siwezi kujigusa.
Ah, nakujua kama nimekuzaa wewe. Endelea.
Basi njoo nikune wewe.
Kupendwa ndio huku, kupendwa kuheshimiwa. Mwaka huu nataka nipate tuzo.
Tulia wewe, tulia, tulia. Tulia Bajuma. Hebu mvue viatu. Mvue viatu.
Hebu lilitupe hapo.
Chuma iko hapa.
Jamani.
Chuma umekiona chuma?
Kwa umelitoa wapi?
Umekiona chuma?
Nimeliona, umelitoa wapi?
Bwana, nilikuwa kwenye safari zangu, kuna mtu kanifuata, akaniambia bwana Kinunu, kuna ndugu yako pale kalewa tila lila. Nikajiuliza ndugu yangu huyo ndugu gani? Na kwenda kumwangalia yeye. Bwana pombe alizokunywa kamix, chang'aa, sijui chimpumu, sijui yani
Ulevi huu wa gongo huu, ulevi wa gongo huu.
yani kalewa, yani hataji tambui. Mwangalia alivyo.
Da.
Yani anatia aibu huyu. Mama Pili anakutia aibu huyu.
Ah.
Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Hey.
Huu ndio wakati wetu mimi na wewe kuspendi. Cha kufanya mimi na wewe hapa tutoke sasa tuelekee bichi.
Ndio. Ndio.
Twende bichi tukale raha zetu. Huyu bwana tumwache hapa hapa.
Hilo neno. Hilo neno.
Bwana. Bwana. Kwenye safari ya bichi na mimi nimo. Kushoto kuna Kinunu, kulia kuna Baba J.
Hebu Kinunu twende tukaongee kwanza.
Sawa.
Twende tukaongee nje kwanza. Kakurupukia wapi?
Yaani umelegea kinoma muda wote tu mkaa. Hata kuwasha moto hujawasha.
Wewe usiongee sana, umeelewa sijui?
Sasa kwa nini unakubaliana hivi vitu?
Kila kitu kina wanasema wazee, utaratibu ndio mwendo. Umeelewa sijui eh?
Sasa mimi nataka nipike sasa mboga.
Wewe ngoja mimi nakoleza moto utapika. Usipende mimi maneno maneno bwana. Vipi bwana eh?
Au sio? Alafu wewe kwa nini usiondoke?
Nini? Ndio wapi?
Unakuja unajiongelesha ongelesha, oh, mara sijui nikakunyooshe nyooshe ugoko. Oh, wewe ugoko wa pili unaujua wewe?
Au wewe una uwezo kwa unatakaje?
Huwezi kuunyoosha ule ugoko.
Kwa nini?
Ule kama wambuni yuko msituni. Umekaza ile ile.
Sasa na mimi ndo nataka niulainishe, mimi mwenyewe nakomaa.
Nakwambia uwezi.
Ni. Vipi shwari ndo nabandika.
Fresh bandika. Bandika mboga. Bandika mboga. Eti mboga niweka mkaa.
Mkaa. Oyo. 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 Vipi lakini? Sasa naika mkaa.
Weka mkaa.
Nani fresh.
Fresh tu. Vaa vizuri kilemba.
Sasa mimi si ndo naika haraka haraka ili wewe upike.
Sasa je. Yeye anaweka moto alafu amevaa na vilemba eti. Ikija kuungua. Acha nikuwekee. Ngoja nichukue kiberiti.
Kinunu, muda mwingine, mambo mengine, maneno mengine usiongee mbele ya yule Baba Juma.
Sikiliza ngombe kitu kimoja. Yule kalewa. Pale alipo hamna chochote anachokijua. Alafu kingine, usiwe na wasiwasi na yule. Yule sio mtu wa kuumia sana. Hapa angekuwepo mwenyewe Baba Pili, hapo ningesema yes, sasa hapa ili kitu kinakwenda sehemu mbaya. Lakini yule abiria mwenzangu, tunagombania daladala moja, Magomeni usalama Mikumi. Aya, asikusumbue.
Yaani asikusumbue hata kidogo. Kwanza ule mlevi pale alipo kashalewa.
Kingine mimi nilichokiogopa. Unajua alikuwa anaongea ongea habari sijui ya kufa kufa, mambo ya watu kuuana. Sijui anataka kumuua mtu ambaye anatembea hivi.
We anasema
Sasa mimi kila nikifikiria anatembea hivi
unaniona kabisa, unaniona kabisa anaingia.
Hapo akili mimi najua wewe hayo mapozi tu. Sasa sijui nani anayemuongelea. Yaani mambo ya kuua ua tu.
Sikiliza, achana na hilo. Wewe achana naye. Maneno ya mlevi ni maneno ya mlevi tu. Sikiliza, cha msingi hapa. Twende pale tumchukue, tumbebe, tumpeleke store.
Tukamfungie store.
Tumfungie store, mimi naye tutoke, twende bichi tukale zetu kidali.
Hayo maneno.
Umeelewa?
Masilimeshalewa.
Tumfungie Umeelewa?
Maana nimeliona ulivyolileta kama zoga.
Bwana we, sijui ni pombe gani. Yule muda wake ni kumweka store. Umeelewa?
Ndio.
Let's go.
Oh, ah, eh, ah. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala oh, mala he,